Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Azizi Mohamed, ni producer wa tamthilia ya Huba. Niseme kitu kimoja, tunapenda kuwashukuru Maisha Magic Bongo kwa kuweza kutupa hizi fursa toka tumeanza wakati huo mpaka sasa, lakini pia kwa kuweza kutujenga kuwa kitu kimoja. Unajua hii sanaa yetu ili iweze kukua inahitaji vitu vingi sana, lakini pia inataka ukweli sawa sawa. Unajua kufanya maamuzi ukapewa, yani kwamba ukapewa kazi ufanye, alafu ukamfuata mwingine muweze kushirikiana kwa njia moja au nyingine, ni maamuzi magumu sana. Tuseme hii ni ya watu wachache, lakini tukisema kwamba wengi tukaiga mfano wa Isike tuweze kushirikiana kufanya kazi pamoja, tunaweza kwamba tukaitoa tasnia yetu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pale ambapo wewe unaamini hapa hupawezi, pale unapaweza, ukiona sehemu hii kuna mwingine anapaweza, ni busara zaidi ukamuita mkashirikiana, mkaboresha na mkafanya kazi nzuri zaidi. Tasnia yetu imekuwa na challenge kadhaa kadhaa, sawa sawa. Unakuta kuna kitu mtu anakiweza, sawa sawa, kuna kingine hakiwezi, lakini anataka hata kile ambacho hakiwezi umsifie kwamba anaweza. Tasnia haiko hivyo. Unaona? Pale ambapo unapokosea, kubali watu wakukosee, yaani wakukosoe, alafu chukua mawazo tofauti tofauti, share na watu wengine ili itusaidie kuweza kuifanya sanaa yetu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo niseme napenda sana kwamba kumpongeza Isike kwa maamuzi magumu ambayo aliamua kuyafanya, lakini pia nipongeze timu yangu kwa kuweza kukubaliana tukasema tunaingia, tunakwenda kuivaa hii kazi na tutaifanya katika umakini wa hali ya juu sana. Kwa niseme huu ushirikiano umeleta kitu kingine tofauti sana.
Wenzangu wakubwa, shikamoni, wadogo, mambo zenu. Mimi naitwa Sapna Philos, lakini kwenye Pazia nimecheza kama Glory. Natawanyosha. Pazia ina piskari sana.
Habari za mchana, jina langu kamili naitwa Happiness Tano. Kwenye Pazia nimeigiza kama Brenda.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, mimi naitwa Hakim bin Juma. Kwenye series pendwa ya Pazia najulikana kama Edu. Mimi sina mengi, lakini naamini katika ubora na uzuri wa kazi ya Pazia. Kwa hivyo niwatake muendelee kutizama na kuenjoy kile ambacho mnastahili kukiona. Asante.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nasma Hassan. Kwenye Pazia nimecheza kama Regina. Naomba muangalie Pazia saa 1:30.
Heri ya mwaka mpya jamani.
Heri nawe.
Mimi naitwa Ben Pol. Kwenye Pazia nimecheza kama Ben, mwanachuo lakini pia msanii at the same time. Nachoweza kusema ni kwamba nimekamua sana.
Kabla mic haijaendelea, Ben, Dr. Kiago alisema sanaa inakuwa na kuna muda tunaona hata wale ambao wako kwenye kitu cha tofauti wanahamia kwenye sanaa hii, tasnia hii ya uigizaji. Kwako wewe hili limekaaje kati ya kuigiza na kuimba?
Mimi zamani kabla sijajichuja na kuingia kwenye muziki nilikuwa nafanya sanaa zote, kucheza ngoma, kuigiza. Kwa rafiki zangu wa shuleni wanajua nilikuwa naigiza sana mpaka comedy na nini. Na kwa hiyo huku mbele nikaja kujipata kwenye muziki. Kwa hivyo miaka ya 2013 nikacheza movie inaitwa Sunshine ambayo tulicheza na kina Biki Roboto na nini. Kwa hivyo hiyo ikawa kama nikadokeza kidogo and then nikapumzika miaka kama 7 mpaka mabosi zangu Isike na Azizi waliponitafuta kwa ajili ya Pazia, nikasema hii inaweza kuwa kitu kizuri kupasha damu kwa sababu ni kitu ambacho kipo Ndani yangu kwa muda mrefu.
Shukran sana. Anerlisa atakuwepo?
Of course.
Natania. Okay. Tuendelee.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Welusengo, ndani napatikana kama Elizabeth. Jamani, huku tu kuna yule ni mtoto wangu, binti yangu, kivuruge sana sana, Mungu anisaidie. Ila yeye alisema huku kuna pisi kali, alafu kule kwenye jua kali nikaambiwa kwamba kuna wakongwe. Sasa wale wakongwe jamani, tumepitia mengi, si ndio? Mi mkongwe ndugu yangu, mi pisikali wapi? Nayonyoosha maelezo. Sasa pale pale kwenye wakongwe wenzangu wale watarakarejea tupo, tarakarejea tupo eh? Na wawakilisha vizuri, tuendelee kuiangalia Pazia.
Assalamu alaikum jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Tino. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo mwaka 2020. 21. Unajua kwanza nimefurahi sana kwa sababu bado naendeleza game, nazeeka kwenye sanaa na nitaendelea kuzeeka kwenye sanaa. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa ni discipline, heshima ambayo naionyesha kwenye kazi ambazo nazifanya na kazi nzuri ambayo nafanya. Nadhani, sidhani, ila sikuwahi kuharibu hata siku moja toka nimeanza game na mpaka leo na miaka 24 kwenye game. Na pia nimefurahi kuona wenzangu wanafanya kazi pia nzuri na italeta ushindani kati ya Pazia na Jua Kali. Watu hapa kutakuwa kuna shughuli kidogo. Yeah, na pia nimefurahi kumwona ndugu yangu Romi hapa. Nakumbuka mwaka 2000 na kama 14 hivi 13 nilishaendaga kufanya shooting nyumbani kwake, kukawa kuna mademu fulani piskali nao, lakini sasa hivi washakuwa wazee. Yeah, nimefurahi pia na yeye kuingia. Tupambane brother, tupambane, tutafika mbali. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu pia. Mimi ninachosema tujitahidi wasanii, tusiloe kwa sababu tumeshaanza kuonekana kwenye TV, tukasema kwamba kazi yetu nzuri basi itakuwa nzuri bila sisi wenyewe kufanya kitu kizuri. Nilikuwa naongea na mzee wangu nikamwambia kwamba inatubidi tuwe kila baada ya wiki, wiki mbili tunakutana, tunajadiliana kazi yetu imefikia hapa, je, tuongeze kitu gani ili iweze kuwa nzuri zaidi. Tusianze tu mwanzo pazuri alafu mwishoni huko kuna kuja kwa kubovu. Mimi nasema wasanii karibuni, wasanii wapya ambao wameingia na wasanii wa zamani pia ambao wameingia, na mzee wangu karibu. Sisi tunauwasha moto na moto utaendelea. Ukizuba sisi tunapita. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Othman Yusuf Njaidi almaarufu kama Patrick Kanumba. Mimi humu ndani nacheza kama Jemo, kijana fulani mwenye pesa zangu mashallah. Kuna bidada pale na pambana kumpata na naamini nitampata kivyovyote vile. Niongee tu kitu kimoja kati ya vitu vyangu ambavyo nilikuwa nimewahi kuviota au kuvitamani ni mimi kuwa mmoja wa familia ya Maisha Magic Bongo, na alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ni mwingi wa rehma. Leo hii na mimi nimesimama mbele yenu. Basi tuendelee kupambana, tuendelee kufanya kazi nzuri. Sisi sote ni familia. Huko kuna jua kali, lakini pazia tunafunga. Kwa nashukuru sana.
Shukran sana. Mtunis, kabla hujaanza kuongea, kuna muda kiongozi wangu alikuwa anataja majina ya waigizaji wa Pazia. Jina lako likatajwa na some of us ambao tunafuatilia tamthilia na filamu za zamani tulisimama na kuangalia macho kwa kutamani kumuona Mtunis yuko wapi. Tunashukuru Mungu ulikuwa hujafika, lakini sasa umefika. Kwa hiyo karibu sana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru kwa sababu mimi DSTV ni mkongwe kwa sababu ndo filamu ya kwanza kupelekwa Mrembo Kikojozi katika filamu zote za Kibongo ambayo hata South Africa wanaijua kupitia hii. Kitu ninachoshukuru kwamba nilikuwa sijui kwamba inawezekana mwanafunzi ukamfundisha yeye akawa profesa au akawa mwalimu wa kawaida.
Ni mwanafunzi wangu. Leo amekuwa bosi wangu, mimi niko chini. Kwa hiyo maisha lazima tuwe tunayaweka, huwezi jua unapojenga baadaye kitakuwaje. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, na wakongwe wanapokuwa wakongwe wapo, hakuna kitu kinaharibika. Mimi nadhani muangalie wakongwe tumefanya nini. Naitwa Nice Mohamed aka Mtunis, nimecheza kama Dr. Ngumo. Dr. ana mambo mengi humu ndani, vijana wana mambo mengi sana, lakini tutayajaribu kuyarekebisha kidogo katika mazingira ya kawaida. Mimi niwashukuru sana, sina zaidi.
Na mchezo wa bahati nasibu katika sarafu, lakini sasa hivi tuko katika pazia. Kikubwa ambacho napenda kuwasisitizieni jamani, tusapoti kazi zote mbili, kwa sababu ushindani wetu uwe ni huko nje, lakini ndani tuwe tunasapotiana, kwa sababu kazi zote ni za kwetu jamani. Yeah. Kazi zote ni za kwetu, Jua Kali ni ya kwetu, Pazia ni ya kwetu. Uzuri wake ni kwamba mimi ni mtu ambaye nimeanza muda mrefu sana na mapambano yetu. Mtu ambaye nilikuwa nikipambana naye ni mama yangu hapa, dada yangu, dada Lamata. Tumetoka mbali mimi na yeye. Kwa hiyo naweza nikasema hata leo kuwa hapa ni kile tulichokuwa tunakipambania, kwa sababu nakumbuka nilikuwa ni mtu ambaye alikuwa akinipa moyo sana, na ni mmoja ambapo pia nilishawahi kufanya naye kazi nyingi sana. Kwa hiyo naweza nikasema mimi na yeye kufika hapa ni namna tunavyopambana. Kwa hiyo nakuheshimu sana mama. Zaidi la zaidi napenda kuwakaribisha kuangalia promo ya Pazia, then tuwakaribishe na wenzetu, lakini Maisha Magic Bongo ni ya kwetu, Pazia, Jua Kali ni za kwetu sote.